Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amemteua Charles Martin Hilary kuwa msemaji mkuu wa serikali ya Zanzibar. Ndugu Charles Hilary ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Uteuzi huo umetangazwa leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2023 na taarifa yake ya uteuzi imechapishwa katika ukurasa wa Facebook wa Ikulu Habari Zanzibar, ambao ni ukurasa rasmi wa Facebook wa Ikulu ya Zanzibar. Na katika taarifa hiyo Mhandisi Zena Ahmed Said ambaye ni katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi ndiye aliyetia saini tangazo hilo la kuteuliwa kwa Charles Hilary. Taarifa hiyo kwenye ukurasa wa Ikulu wa Facebook imeambatana na maoni mbalimbali, ambapo Salim Ali anasema anauliza kwani SMZ hapo kabla ilishawahi kuwa na msemaji mkuu wa serikali? Nchi ndogo kama Zanzibar kuiwekea msemaji mkuu wa serikali ni wigo ambao hauna tija. Mimi nadhani rais au makamu wa pili wangetosha kuifanya kazi ya kuwa msemaji mkuu wa serikali. Abdul Alfarasi akajibu akimjibu Salim na kusema huo ni ubunifu, kwani awali kulikuwa na sema na Rais Mwinyi na ikawekwa, tija yake inaonekana. Hata ukiona rais ameamua basi jua iko namna, na kama mnataka kuona ni kwa nini, zipo njia za kumuuliza rais, mfano kupitia vikao vyake na wahariri kila mwezi ama njia nyingine. Nadhani ni busara kufanya hivyo kuliko kubeza. Kuna Ras anasema alivyoteuliwa Shaka kuwa mkuu wa wilaya kule Tanganyika, kelele zilikuwa nyingi, wakati Zanzibar kazi hiyo inaendelea taratibu. Adhamashauri Kaku yeye ameandika mwanzoni nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na nani? Na Kasim Al-Zinjibar ameandika ni muhimu kujua. Haji bin Hassan anaandika jamani, nafasi kama hizi tuseme Wazanzibari hatuziwezi mpaka wawekwe wabongo. Na Mamu tayari anasema inawezekana wewe ndiyo mgeni kuliko huyo unayemdhania kuwa ni mbongo, acha ubaguzi wa kuangalia jina la mtu. Maoni yanaendelea katika taarifa hii kwenye ukurasa wa Facebook wa Ikulu ya Zanzibar. Na Enoch Kayagambe anasema Hassan anamjibu mchangiaji aliyepita Hassan, kwa hiyo hakuna Charles Mzanzibari sio? Soma historia vizuri, maana hata kanisa lilianza kujengwa Zanzibar kabla ya Tanganyika. Na kuna mtu mwingine ameuliza ikiwa Charles Hilary anakuwa na nyadhifa mbili au vipi hapo, anauliza mmoja wa wachangiaji kwenye ukurasa huo wa Facebook wa Ikulu ya Zanzibar. Salma Abdallah anasema hongera sana Uncle Charles, anastahiki sana. Naam, hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo watu wameandika chini ya taarifa ya uteuzi wa Charles Hilary kuwa msemaji wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tukutane wakati mwingine.